Tukamchukua.
Sisi tuwaambie, sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao.
Katika dua zao za kumwomba Mungu, Mungu tupe uhai, alafu furaha watuachie sisi Simba management.
Basi mechi ijayo tukubaliane, refa Ahmed Ally. Hiyo mechi inayokuja refa Ahmed Ally, kibendera mmoja apewe mwenyekiti wa timu.
Wako J Sports. Wako J Sports.
Tuliwapa taarifa ya mchezaji Clement Mzize ambaye kimsingi ndiyo mchezaji pekee mwenye majeraha kwenye kikosi ambacho tuko nacho msimu huu kwa ambao tumewasajili. Na baada ya kufanyika vipimo na ushauri wa jopo la madaktari wa klabu yetu Young Africans wakishirikiana na technical bench ya klabu yetu na mchezaji mwenyewe Clement Mzize, tulifikia kukubaliana mchezaji huyu akafanyiwe operation, sababu alikuwa anapona kidogo na anarudi uwanjani na anapata majeraha tena. Kwa hiyo baada ya kufanyika vipimo vya kina, tulikubaliana mchezaji Clement Mzize akafanyiwe operation ya sehemu ya goti, na hivi tunavyozungumza na nyie, operation hii tayari imefanyika na mchezaji Clement Mzize alhamdulillah anaendelea vizuri baada ya operation hiyo. Tutamkosa Mzize kwenye pitch kwa muda wa wiki 8 mpaka 10 kama ambavyo jopo la madaktari limeelekeza. Kwa hiyo nipende kuwatangazia ndugu zangu waandishi wa habari, mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, mchezaji Clement Mzize atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 8 mpaka 10, huku madokta wakiendelea kukagua kwa karibu hali yake ya kiafya mpaka hapo ambapo ataimarika na kurudi uwanjani.